Soga Kibaha mkoani Pwani. Hii ni taarifa ya Sabina Ntobi ikisomwa na Samson Charles.
Kesi hiyo imetajwa leo tarehe 4 Machi 2025 katika mahakama ya Kisutu na Jaji Kirekiano aliyeongoza kesi, ambapo imeelezwa kwamba marehemu David alishambuliwa mnamo Oktoba 2, 2023 na watu wa kijijini kwake baada ya watu kuingilia ugomvi wake na mke wake wa ndoa Rugadia Emmanuel. Shahidi wa kwanza upande wa jamhuri Enoch mwenye umri wa miaka 41 ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi Soga amesema kuwa alipokea taarifa kwamba kwenye eneo la tukio na kumkuta marehemu David katika hali mbaya sana akiwa amefungwa miguuni na mikononi kwa kutumia kamba iliyotengenezwa na nguo, akiwa na majeraha ya kuungua na katika upande wa mkono jeraha la kichwani likitoa damu nyingi. Na baada ya kuhoji watu waliokuwa kwenye eneo la tukio, walielezea sababu za David kupigwa, ikiwa ni pamoja alikuwa na ugomvi na mke wake kuanzia Oktoba mosi hadi Oktoba 2, 2023 na wananchi kuingilia ugomvi kwa kumshambulia David. Shahidi namba 2 upande wa jamhuri Elistina Kiwele mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Temeke ameelezea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa tarehe 2 mwezi wa 10 2023 alipigiwa simu na ndugu yake kuwa mdogo wao David Kiwele ameshambuliwa kwa kupigwa huko kijijini kwao alipokuwa anaishi na mke wake Rogadia Emmanuel. Marehemu David alifariki mnamo Oktoba tarehe 2, 2023 baada ya kufikishwa hospitali ya zahanati ya Soga. Mimi ni Samson Charles wa hapa EastAfricaTV.
Asante Samson Charles kwa taarifa hiyo. Watu